Saizi.
Safi tu za kwako.
Safi. Nimekuja kwako sikupati. Nakupigia simu upokee simu yangu. Shida nini?
Kama unavyojua sasa hivi mimi ni mwenyekiti, nishakalia kiti. Kwa hiyo lazima niwe ofisini ili kuhudumia jamii yangu. Si unajua au hujui cheo cha mwenyekiti ni cheo gani na kufanyaje? Utambui hilo?
Sikia. Fanya hivyo basi.
Tunafanyaje vipi sasa? Sikuelewi kwamba tunafanyaje. Unataka barua ya serikali za mitaa nikuhudumie au unataka kitu gani? Na hata kama ungekuwa unataka barua ya serikali za mitaa, usingeonana hapa nyumbani, ungenifuata ofisini.
Ndiye penzi langu.
Hivi James, wewe kweli una akili kweli? Una akili kweli nakuuliza? Kwa sababu siku bado zipo, mimi bado nipo. Sasa hivi kama unavyojua ndio kwanza kwenye uchaguzi kwenyewe, ndio kwanza mimi yani mpya kabisa kwenye hicho kiti kama unavyojua. Haya, nitoke hapa leo nije nikutane nawe. Haya, huko serikali za mitaa na kwa nani ofisini kwangu?
Kwa hiyo kampeni yote niliyokupigia nimekupigia ovyo tu, lakini sio umeshinda.
Kushinda nimeshinda, sijakataa, si umeelewa? Lakini pale ofisini anabaki nani? Na unajua kabisa mwenyekiti sharti kukalia kiti, kuhudumia jamii yake na kuhudumia wananchi wake. Haya, mimi nitoke leo niende kakutane na wewe kweli? Mimi unataka nisemwe? Kama unavyojua ikidagaa, ukifanya kitu tu watu midomoni, watu wanakuweka kwenye vikao, watu wanaanza kukuchamba mchana na usiku, kama unavyojua mtaa wetu. Haya, wewe unaniambia mimi nitoke? Haya, muda gani wa kutoka kuja kuonana na bwana kama wewe? Muda gani?
Wewe sister, usinichukulie kama hivyo wewe. Mimi sipo kama hivyo unavyonichukulia wewe. Umeelewa? Wewe fanya mazingira hapo mimi nitembee. Haiwezekani niambie.
Kwa hiyo sasa sitaki unipigie makelele, mara sijui fo unakuhitaji, mara sijui uje tukutane na wewe, hilo jambo sitaki. Sasa hivi ukijisikia kunifuata mimi, bwana nataka barua ya serikali za mitaa, mimi nitakusaidia kwa sababu najua wewe ni mwananchi wangu, umenipigania mpaka leo nakalia hiki kiti. Kwa hiyo sasa unanitia mara pio mara pio, sitaki. Na tusie mbele kwa tutaenda kuona na wabaya James, nakwambia kabisa. Yaani ndio nakwambia. Sio nakaa hapa napoteza muda wangu, sasa hivi ningekaa kule. Mambo mangapi amenipita ofisini? Kazi kukaa, sitaki. Mwanzo na mwisho leo. Yaani ukiniona badilisha njia. Yaani ukiniona kabisa unanitia upuuzi wako, badilisha njia, pita kushoto mimi nipite kulia. Usinisumbue nikaa siishi kwa amani kisa wewe bwana. Pumbavu mkubwa wewe.
Sasa ndugu yangu, hivi mpaka leo tuna jambo gani na yule mtoto?
Sasa mtoto mimi sinaona anaishi fresh. Unaona mdogo anaishi fresh na kuachia pale, mimi natoka kuchomoka nazingatia mtoto anaishi. Shida iko wapi ndugu yangu?
Shida inakuja wapi? Huo utajiri mpaka leo tutapata lini? Kila siku utajiri, kila siku utajiri. Mbona utajiri wewe unachelewa kufika sasa?
Sasa yani sasa mwanangu tunachokifanya ni kitu gani? Haya. Unga umeuleta pale, mimi nimesonga ugali tumeshakula. Haya, kama tumekubali kuolewa, yani sharti tulale tu bila nguo. Haina jinsi, inabidi tukae na mzigo wetu.
Unajua nikwambie kitu kimoja mwanangu Chuga. Mimi yule mtoto yule asubuhi amelewa amenitoroka. Wewe muda unatoka unaenda kwenye mishemishe zako. Mtoto amekata kamba ametembea.
Amekimbia yule dogo yani, na wewe umekaa hivyo hivyo au ulikuwa umelala yani?
Yaani sijui mtoto katoka toka yaani katoka torokaje sijui kamba kaifungua afu kaja kakimbia. Sasa yaani kwa bahati nzuri sasa. Mtaani asubuhi hapo kwa hamna watu hapa. Watu wote wametulia kimya. Mtoto anakimbia vibaya, mtoto anaruka mashimo, shimo refu, mtoto anaruka, mimi kila nikija mtoto hayupo. Kila nikija anategea mitego mtoto kama lambo rafiki yangu. Mpaka kajichoma choma na mimiba au michongoma wote anadondokea mimi tu.
Hasa yule mtoto kabisa asili yake unamwona kabisa ni Mwarabu. Yaani si unajua ni watu wenye roho mbaya, yaani lazima awe na mitego kama hiyo kwa sababu pale unajua sisi tumemteka, ujue tunakaa na mtoto wa watu bila kidhibiti chochote. Sisi sio wajomba, sio mama, sio anko, yaani sisi tupo tu, yani tupo na mtoto wa watu tunasubiria mchongo.
Ile zitazungu anazingua. Sasa fikiria mimi wangenikuta watu mnamkimbiza yule mtoto, ingekuwa ingeonekanaje sasa mtaani?
Hasa ningekukuta watu hapo ndugu yangu, singekamatwa sasa tayari ungenipa matatizo ndakukutoa kituoni.
Haya sawa, sasa tunaongea yote, hatujui tunafanya nini kuhusu yule mtoto. Mimi mpaka muda huu mimi sielewi, unajua nimeshapagawa, kanichosha sana yule mtoto yani.
Hasa kwani wewe mchongo si ndio uliopewa wewe sana kuchosha vipi sasa?
Sawa basi tufanye mambo yaishe. Haya tunafanya nini sasa kuhusu yule mtoto?
Yule mtoto mimi ninachokiona ndugu yangu hapa, kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kupata matatizo, au sio?
Na kama tutapata matatizo, yule mtoto sinabidi tumkabidhishe kwa mwenyewe Sister Zungu.
Hapo kidogo mimi naona itakuwa jambo la maana. Maana sasa hivi inaendelea hivi. Ah, yule mtoto jao.
Sema sasa hata Sister Zungu tukimkabidhisha Sister Zungu si ndio amemkataa sisi katuachia mtoto mzigo. Eh? Mimi naona Sister Zungu hapo hawezi kutukubalia wala nini. Cha msingi hapa tumpigie yule dada yake tumkabidhishe mwanae. Kama atatuungia hela fresh, tukipata hata shilingi 20 shilingi ngapi ile tunamalizana mchongo. Sister Zungu sisi hata akitusumbua tutajua jinsi gani tunadili naye, kwa sababu si mtoto wa kike afu demu utatuambia nini ndugu yangu?
Nisikiliza, wewe unajua unarahisisha unajua. Hivi tunatoka hapo tunampeleka mtoto kwa dada yake, afu sisi Masula sasa wanatuona. Ah, tumempeleka sasa kama Masula hajatuona. Sister Zungu sisi tunamwambia no, mwe Sister Zungu namjua.
Sasa hapa
Hiyo dakika mbili inachelewa.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa wewe kama nakushauri masuala yangu wewe yote utaki. Cha msingi sasa yule dogo si tukomae naye.
Yule mtoto sasa hivi anasumbua ile kesi. Yaani ikikuja kugundulika tu basi tumeisha.
Ehe, una shida gani?
Dadangu na majanga. Yaani inapita mwezi usimuoni mdogo wangu. Yaani hapa sielewi, sielewi, sielewi. Naomba unisaidie.
Hivi unaona mimi nitaweza kukusaidia nini wewe? Wewe una mwenyekiti uliomchagua wewe? Si umeona yeye anafaa anaweza kukusaidia? Wewe leo uje kwangu mimi utake msaada wangu mimi. Mimi sina msaada. Nenda kwa mwenyekiti ambao umempenda ukamchagua.
Sawa, mwenyekiti yupo, nimeenda lakini sioni mafanikio yoyote mpaka leo. Ndio maana nimekuja hapa, naomba unisaidie. Mdogo wangu simuoni. Na wewe unajua vijana wa mtaa huu, naomba unisaidie dadangu.
Vijana ninawafahamu, lakini nikitaka kukusaidia ni kwa masharti. Kwa kuwa ulisharibu tangu mwanzo na kuonea huruma tu. Hapa masharti. Kama uko tayari, haya. Kama hauko tayari, ilo dili mfuate mwenyekiti hakusaidia, mimi hapana.
Sawa, nimekuelewa. Na mimi niko tayari kwa lolote lile ili mdogo wangu tu nimpate.
Sasa nisikilize. Dili lako nitakusaidia na mdogo wako utampata.
Asante Mungu.
Sio asante Mungu, ila kwa sharti hili moja. Kabla sijaanza zoezi hili la kukusaidia kumpata mdogo wako, sharti la kwanza, yule kiongozi uliomchagua yule ambao umemwandaa wewe, fanya figisu yoyote yule hatolewi. Na baada ya hapo mimi ndio niwe katika hicho kinaenda nishinde mimi. Sisi tumeelewana? Huo ndio utakuwa msaada tosha kwangu kwako wewe. Haya, ninasubiri jibu kutoka kwako.
Nipo tayari.
Sawa, nitakusaidia. Lakini kwanza tuanze na hili, alafu tunafuata na mdogo wako. Ukinizingua na mimi nitakuzingua. Sisi tumeelewana?
Naomba tu unisaidie dadangu. Yaani mimi niko kwa lolote kama nilivyoongea, ili mradi tu nimpate yule ndugu yangu. Yaani hapa sielewi, sielewi, sielewi. Naomba unisaidie.
Sio ushoga na msaada baada ya kupata wewe shida. Unalia eh? Mimi nitakusaidia, lakini kama nilivyokuambia ndio masharti yangu.
Sawa, nimekuelewa.
Unaweza ukaondoka kwangu.
Swahilini, Swazi, Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa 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 kagolide la kuluta kumaliza haja kwenye chocho. Uswahilini. Oya kangamoko baikoko.